Huu nitauimba mahali popote, niwe gerezani, niwe na namna yoyote ya kuteseka, wawepo wa kunisaidia wasiwepo, nitauimba.
Ni wakati mwingine tena sema kwa hili shetani kajiloga, kwa hili shetani kawaza vibaya sana, kawaza vibaya sana. Kwa hili kama kashauriwa na mapepo, basi nasema wamemshauri vibaya sana. Kwa maana katika changamoto hizi bado Mungu nitamcha sana. Yaani hii inafanya kunisogeza kwa Mungu zaidi na zaidi. Hii inafanya pia kwa hatua kama hii unakutwa na hili alafu unajisikia vizuri tofauti na upaganini, basi nasema nitamshukuru Mungu sana. Yaani nitamshukuru Mungu mpaka shetani awe na adabu, kwa maana najua kabisa katika kushukuru kwingi, katika shukrani sana, huwezi ukakosa vitu humo. Kwa hiyo nasema kwamba kwa hili shetani kajiloga sana, yani kawaza vibaya, kafikiria vibaya sana, kafikiria vibaya sana, yani Mungu atatafutwa mpaka awe na adabu shetani, mpaka shetani awe na adabu, mpaka awe anawaza mara tano mara 10 kwamba nilifikiriaje haya, nilianzaje anzaje haya, kama nilishauriwa ni akina nani walionishauri nikawaza upumbavu namna hii. Kwa hiyo kabisa najua kabisa kwamba wenzetu yalipowakuta ya hapa na pale, walifikiria sana kumtafuta Mungu mara tano ya walivyokuwa wakimtafuta. Walimcha Mungu mara 10 yake zaidi ya walivyokuwa wakimcha. Kama ni kufuata taratibu, ni nidhamu, waliifuata sana sana kuliko hapo kabla. Kinasema kwamba kwa hili shetani kafikiria vibaya sana, kawaza vibaya sana, yani vibaya sana. Nasema kwamba kwa changamoto kama hizi hii nitamtafuta Mungu sana sana, yani mpaka shetani awe na adabu, awe na adabu. Ni kweli kabisa, katika moja ya watu ambao wanaguswa guswa sana ni wale watu wanaohubiri uzima sana, yani wanahubiri uzima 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 uzima. Ndio moja ya watu ambao wanaguswa guswa sana, yani kama changamoto hizi na za hapa na pale, ndio moja ya watu ambao wanaguswa guswa sana, ili kwa lengo la kukatisha tamaa kwamba haiwezekani, hii Biblia ni propaganda tu zilizoletwa na wazungu. Sema hapana, hapana, kwa machache matano 10 yaliyothibitika kwenye mwili wangu kutokea kwenye Biblia hii, basi ni ishara ya kwamba yajayo yanafurahisha sana. Kama maandiko 5, 10, 15, 20 yametokeza dhahiri kwenye mwili wangu, basi nasema ni ishara ya kwamba yajayo yanafurahisha sana, yajayo yanafurahisha sana. Kwa hiyo nikusii kabisa hata mtu wa Mungu unapopitia kwenye kuguswaguswa, usifikirie moja kwa moja kwamba, usianze kuwaza moja kwa moja kwamba hapa nilipo najaribiwa. Hebu jifananishe na Ayubu. Je, upo kwenye sifa zile za Ayubu alizozipitia, zile sifa kabla hajapitia kule Kwenye zile changamoto, lakini jifananishe kwenye hizi sifa, umo? Kama haumo, basi jua yamekukuta hayo, yametokea hayo kwa sababu ya makando kando kadha wa kadha ulio nayo kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye ufahamu wako, kwenye maneno yako. Basi kutokea hapa anasema namshukuru Mungu sana sana, hebu bado tamshukuru mpaka shetani ajiulize mara tano mara kumi kwamba aliwazaje, alifikiriaje fikiriaje kufanya haya. Kwa hiyo neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Anaheri sana mtu yule atakayekufa kwa ajili ya jina la Bwana, atakayefia mikononi mwa Mungu, maana Mungu hafurahishwi na kifo cha mtu mwovu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.